Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni madai ya Marekani kwamba Iran ilijaribu kumuua Donald Trump, na hii ni kauli iliyotolewa na waziri wa ulinzi wa taifa hilo la Marekani. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth, ambaye amezungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya Marekani pamoja na mwenyekiti wa wakuu wa wafanyakazi wa Marekani Dan Caine, amesema kuwa Iran ilijaribu kumuua Rais Trump. Hegseth alisema na Rais Trump alithibitisha hilo. Alisema kwamba siku ya Jumanne Marekani ilimwinda na kumuua kiongozi aliyejaribu kumuua Rais Trump. Mnamo mwaka 2024 serikali ya Marekani ilimshtaki raia wa Afghanistan kuhusiana na njama za Iran za kutaka kumuua Rais Trump kabla ya kuchaguliwa mwaka huo. Idara ya sheria ilidai kwamba Farhad Shaker, ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 51, alikuwa amepewa jukumu la kutoa mpango wa kumuua Donald Trump. Serikali ya Marekani imesema wakati huo kwamba Shaker inaaminika kuwa alikuwa nyuma ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kama malalamiko ya jinai yaliyowasilishwa katika mahakama ya Manhattan, waendesha mashtaka walidai kwamba afisa mmoja katika kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Iran alimweleza Shaker mnamo Septemba kubuni mpango wa kumfuatilia na kumuua Donald Trump. Hata hivyo, hii inadaiwa pia ni moja kati ya mambo ambayo amemsababishia hasira rais huyo wa Marekani Donald Trump, ambaye wakati huu ameamua kuingia vitani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika kile ambacho anadai jamhuri hiyo inapanga kutengeneza silaha za nyuklia, lakini mpango wake mkubwa ni kuwaondoa viongozi ambao walitaka kumuua, na hii ndiyo kauli mbiu yake wakati huu kwamba lazima apambane kuhakikisha usalama wake. Mpaka sasa rais wa Marekani Donald Trump na hata baadhi ya Wamarekani wanaamini kwamba wa Iran hawapo tayari kumwona Donald Trump akiendelea kuishi. Ikumbukwe pia wakati utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ndio wakati ambapo aliuawa kamanda mkuu wa IRGC Qasem Soleimani, na inadaiwa kwamba ni mipango ambayo ilisukwa na rais huyo wa Marekani Donald Trump. Ilikuwa ni nchini Iraq ambapo Suleiman alishuka katika uwanja wa ndege na hatimaye gari lake kulipuliwa na kutamatisha maisha yake. Sasa inadaiwa kwamba wa Iran walikuwa nalo moyoni na kwamba waliapa kisasi, na ndicho ambacho kilikuja kusababisha Iran kupambana juu chini kwa ajili ya kumsaka Donald Trump, licha ya kwamba baadhi ya viongozi wengine wakiwemo rais aliyekuwepo kabla ya Masoud Pezeshkian kwa maana Ibrahim Raisi na viongozi wengine na pia waliuawa katika ndege, licha ya kwamba inadaiwa ni Mossad ambao walihusika na mpango huo, lakini pia wanadaiwa pia kwamba ni mpango uliosukwa na Marekani. Mtazamaji wa The World News, kuna mambo mengi ambayo yanajiri wakati huu na kila jambo ambalo linatokea ni kwa sababu fulani, lakini endelea kuwa nasi. Kazi yetu ni kufahamisha mengi yanayojiri katika ulimwengu na tutakujuza mengi hasa yanayojiri huko Mashariki ya Kati, tukitazama pia vita vinavyoendelea huko. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayoendelea katika ulimwengu.